So hii maneno imetembea sana kwa social media, sijaongea juu yake, nataka kuongea juu yake, juu ya hii Israel sijui na Palestina, sijui Israel na nini. Hii nchi nafaa ikuwe Palestina, makabila wanaishi huko nafaa ikuwe Jews and Arabs. Sawa, madini nafaa ikuwe Judaism, Muslim and Christian. Simple like that. Mayahudi na Warabu, hiyo ni languages au ni kabila. Lakini kitu nataka kuongea, Warabu ni watu wajinga sana. Warabu ni watu wa uoga sana. Warabu ni watu wa ukabila sana. Angalia nchi zote nimeweka hapo: Turkey, Syria, Iraq, Iran, Egypt, Libya, Sudan, Saudi Arabia, Yemen. Eh? Zote angalia, Pakistan, Afghanistan, Kyrgyzstan, sijui Wanezan, sijui whatever zan, zote mmeona wamejaa hapo. Wote ni Waislamu, wengi yao ni Waarabu, wengi yao ni Persian. Hawa hii nchi moja iko hapo ndani yao, inawanyorosha usiku na mchana, inawabuli mchana na usiku, na hakuna kitu nafanya. Sasa hii angalia vile Hamas aliattack Israel, hatukatai. Sasa hii angalia vile Israel nafanya, wametuma kanta huko ya vita, wametuma mandege ya vita. Amerika wana back up. Hakuna nchi yote ya Muislamu wana back up wote. Kama uwezi vita, iko vile unaweza back up ndugu zako, unaweza back up na chakula, unaweza back up na vitu kadhaa kadhaa, lakini hao hakuna chochote una back up. Na pia ukitaka Israel aumie na nyinyi uko karibu, biashara usifanye na yeye, kwa sababu nani anafanya na yeye biashara? Mkate biashara na yenyu hao, ndege zao pia isipite kwenyu. Hiyo ni vile unaweza saidia ndugu zenu. Si lazima upigane na nini na kifua au upigane na risasi au upigane na silaha. Unaweza tumia akili yako kupigana. Na Waarabu wote ni wajinga, wamenyamaza ndugu yao kinyoroshwa. Na Waarabu ni watu ambao hawasomi lesson. Waarabu ni kama wanakaa Afrika, hawananga akili. Akili yao ni kama rangi yao Afrika. Afrika unajua akili yake ni kama rangi yake, roho yake ni kama rangi yake, kuona kwake ni kama rangi yake, haonangi mbele. So Waarabu pia wamekuwa hivyo. The same same technique walifanyiwa Iraq, Iraq imeisha. The same same technique imefanyiwa Libya, Libya imeisha. The same same technique imefanyiwa Syria, Syria imeisha. The same same technique walikuwa wanatumia Afghanistan, wakang'ang'ana, Taliban ikasimamisha. Kwa nini materialism inakuanga tu ni Waarabu? Kwa nini materialism inakuanga tu dini ya Islamu? Hakunanga terrorism wa Kristo, hakunanga terrorism wa Kristo. Waarabu wote, nchi yote.